Ndugu yangu, nchi inazama kwa sababu ya waoga. Mimi si muoga, mimi ni mzalendo wa Kenya na nimejitolea, na hakuna mwanaume atakufa kutoka asubuhi mpaka jioni. Mwanaume atakufa tu mara moja na kuzikwa na maisha kuendelea. Mimi nimejitolea, rais anifanyie vile anataka. Akitaka kuniua aniue, hakuna shida, Kenya itaendelea, na hata akiniua ndio itaharibika zaidi. Wamenihangaisha sana na familia yangu, watoto yangu wamehangaishwa sana na rais mwenyewe. Ndio anatoa agizo pahali walikuwa wanafanya biashara, wamekaa karibu mwaka 7, wametafuta ile mwenye hiyo building, wamemtisha afukuze watoto yangu, wamefukuzwa na ni sawa. Ile tu tunashangaa ni kwa nini rais anapigana na watoto. Gen Z ameteka nyara, ameua watoto ya Rigathi, anahangaisha. Kwa nini unapigana na watoto? Najua kikwetu hata kama iko vita, unapigana na mwanaume mwenzako, upigane na wamama na upigane na watoto. Sasa unaona anapigana na Chief Justice huyu Martha Koome, anapigana na watoto ya Rigathi Gachagua, anapigana na watoto ya Kenya. Tunataka kukuomba rais, tafadhali pigana na wanaume wenzako, wachana na watoto. Hao watoto ya Riggy G walikupigia kura, baba yao alikusaidia. Hao ni watoto wadogo, ni vijana, hata hawajaoa. Biashara zao unaingilia nini? Unawafukuza kwa kazi kwa nini? Na ni watoto, na ndio nafanya watu wakuchukie, wanaona wewe ni mnyama, kwa sababu hata kama unapigana na mwanaume kwenda mpaka watoto wake unawafuata, watoto wa mtu, watu wanaona hiyo ni kitendo cha unyama. Na ndio hata watu ya kanisa saa ile wamejua vile ametesa watoto yangu, wamemchukia rais sana, wanaona amekuwa mnyama ya kupigana na watoto ya mtu. Nimeambia watoto yangu, najua nyinyi mtoto ya chui ni chui. Kwa hivyo baba yenu ameamua kupigania Kenya. So kama mtaumizwa juu ya hiyo, mkubali tu, kwa sababu sasa baba yenu amekuwa na msimamo na lazima mvumilie. Na bora wako na chakula, hata biashara yao ikifungua hakuna shida. Ile tu tunaomba rais, hiyo watoto wa bwana huwa hawa, tafadhali na kuomba rais, don't kill my children, wachana na hawa. Wacha hii watoto wajitafutie riziki, waanze familia zao, wajipange huko mbele. Wewe pigana na mimi, kwa sababu mimi ndio tunajuana na mimi ndio nilikuwa nikakusaidia ukakuwa rais. Umenigeuka, unaniingilia, unanitesa. Hata amekuwa anaambia watu ati wanitafutie mashtaka ati kama kuna pesa yote niko naye, kama iko biashara, mimi si, hakuna biashara nimefanya na hii serikali, mimi hakuna makosa. Ile biashara nilikuwa nimefanya huko mbele, nilitafutiwa makosa na serikali ya Uhuru, ikakosekana, nikawekelewa, ikaenda kotini, ikakwama. Marafiki zangu zote wanafuatwa kila siku. Watu walifanya biashara katika ofisi ya makamu wa rais nikiwa huko, wanashinda wakiandikishwa statement, wakiambiwa kushurutishwa ati waseme pesa walipata, walikuwa wananipatia mimi, wanasema hakuna kitu wamenipatia, hawana uhusiano na mimi, hawanijui, hatujuani. Kwa hivyo huyu ni maneno ambayo tumezoea ya the use of the criminal justice system to manage politics ambaye rais anafanya saa hii. Lakini niseme mimi nikiogopa, Wakenya watafanya nini? Lazima nijitolee kwa niaba ya Wakenya kuwapigania na kuwatetea, na nitaendelea. Na nimekuambia mimi niko tayari, hata wakitaka kuniua mimi nitazikwa pale nyumbani na maisha iendelee. Hakuna kitu itasimama.